Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jana lilijitokeza kidogo sitofahamu hapa, kwa hiyo upinzani wa kusoma hotuba yao na imejitokeza tena nyuma na nyuma kidogo jambo hilo. Tumelitazama na kulizingatia na kuliangalia, tukaona kuna shida kidogo. Sijui shida hiyo tutaitatua vipi, lakini ukweli ni kwamba kuna shida. Baadhi ya hotuba namna zinavyoandikwa zina matatizo. Tena matatizo mengine makubwa ya kikanuni na mengine ya kiutaratibu, na mengine maofisa wetu pia ambao wamekuwa wakiziangalia wamekuwa nao wanaovaluku baadhi ya vitu. Ninachojifunza, mtanisahihisha huko mbele, wako watu mahali wanaandika hizi hotuba, na baadhi ya waziri vivuli wanakuja kusoma hizi hotuba hawapati muda wao wenyewe wa kuzipitia hotuba zile. Kwa hiyo anasaini tu, anakuja hapa anasoma kitu ambacho kimeandikwa nje ya bunge na watu ambao sio wabunge na kadhalika. Kwa hiyo wanajikuta wale, kwa sababu kule hawajui kanuni zetu kidogo na baadhi ya mambo, unakuta kwenye hotuba kule kuna mambo mengine labda yako mahakamani na kadhalika. Kwa hiyo tukiruhusu tu tunaleta mgongano mkubwa sana kati ya taasisi ya bunge na taasisi ya mahakama na mambo mengine ambayo kwa kweli kimsingi hayakubaliki. Sasa ushauri wangu ni kwamba ni vizuri waziri kivuli kwa kweli ukasoma we mwenyewe. Hata kama hayo mambo unaona ni sawa, basi baadaye tukubane we mwenyewe, kwa nini hili limo? Itatusaidia sana uki-own kile kitu wewe mwenyewe. Basi uamuzi wetu tumeamua kwamba sisi tutaruhusu zije. Basi na upande mwingine nao tutakuwa na ubishi ubishi hapa kidogo, basi tutaendelea kwa ubishi ubishi huo. Lakini ambacho nakiomba ni kwamba, nielewe, tunapiga makofi ndio, lakini yale mambo ambayo ni ya msingi usifanye, kwa sababu kwa nini unafanya? Kama jambo liko mahakamani, liko mahakamani, kishajibiwa hivyo, au mengine yameshapata majibu ya uhakika, hayana sababu ya kila hotuba nyingine unakuta ni ya mwaka jana ile ile, mambo yalishajibiwa, ya mwaka juzi imeibuliwa mambo ambayo leo wala hayako wala sio ajenda na kadhalika. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, na makosa mengine mengi unakuta makosa mpaka hata waziri kivuli mwenyewe, wale jamaa wanaoandika hotuba wamekosea hata jina, wamekuandika majina ambayo hayapo. Kwa mfano hotuba ya Mheshimiwa Ali Saleh, badala ya kuandika Ali Saleh Ali, wamemwandika Ali Saleh Abdalla. Kwa hiyo inabidi watu wangu wasahihishe hata majina yenu.
Subscribe MCL Digital.